Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. Bwana, tupo Wazo, kiwanda cha cement kipo hapo, na sisi tumekuja kufanya balaa la kufanya renovation kwenye hii nyumba, na ni nyumba ambayo kama ambavyo unavyoiona ni nyumba ya kizamani. Yaani nikikwambia ya kizamani ni ya kizamani kweli, kwa sababu umeona geti la kuingilia lile kule, lakini huwezi kuamini bwana, hii ndio baraza ya mbele. Yaani hii ndio baraza ya mbele, unaiona ilivyo, huku ndio mbele, alafu huku ndio nyuma, ambapo kwenye picha ya kawaida yenyewe ilitakiwa huku ndio kuwe mbele. Unajua watu wa zamani ama wajenzi wa zamani walikuwa wanajenga vice versa kidogo, mambo yamebadilika. Kwa hiyo ndio maana tunatakiwa twende na wakati. Umeona bwana? Kwa hiyo huku ndio nyuma, ambapo kwenye picha ya kawaida angejenga kisasa hivi, maana yake huku ndio kungekuwa mbele, alafu space ya kufanya mambo yote iko kule nyuma. Sasa hii ni kwa sababu watu wa zamani ama watu waliojenga zamani walikuwa na ile picha kwamba najenga huku ndo nyuma, afu kule mbele nitakuwa nakaa na nini, kuweka viti, umenielewa? Lakini kimsingi kwa sasa hivi hatufanyi hivyo. Sasa anakutana na mimi hapa Mr House Decoration, kitu ambacho namfanyia ama kitu ambacho naweza kueleza hata wewe ambaye leo hii unamiliki nyumba ya mfumo kama hii ya kizamani, ushapata hela yako, unahitaji nawe kuishi kisasa, unahitaji kuifanyia renovation nyumba yako. Nataka uangalie hii faili hii nyumba, maana watu wengi nikiendaga site nikifanya renovation za nyumba, nikitoa ramani kwa mfumo wa 3D, uwaga comment zinakuwa nyingi, hizo ni nyumba za mtandaoni, hiyo haiwezi kuwa hiyo. Sasa mimi naamini kwenye kazi yangu na hata wewe pia unatakiwa kuniamini mimi nini ambacho nafanya. Hii nyumba bwana ni hii hapa, unaweza ukaamini? Hii nyumba ni hii hapa, yaani inaenda kuwa hivi. Umenielewa vizuri eh? Hii nyumba inaenda kuwa hivi. Huku ni kule mbele ambapo kwa picha sasa hivi hapa panaonesha pako hivi, alafu huku kwani kuoneshe picha zote za ubavuni, pembeni. Huku ni kule mbele, hapa ni nyuma ambapo ni hapa, umeona bwana eh? Alafu huku ni ubavuni na huku ni ubavuni. Kwa hiyo picha hii hapa ya nyuma unayoiona, na ndio maana unaona nguzo mbili na ni zile pale, ni hapa. Huku unaona nguzo tatu ambapo ni kule, lakini pia humu ndani kuna mambo mbalimbali, kuna mikato ya hii nyumba ambayo pia haiko sawa na yenyewe nayo tunaenda kuifanyia renovation ambayo floor plan yake ni hii hapa. Yaani humu ndani kuna baadhi ya kuta zitavunjwa vunjwa, kuna kuta zingine zitaoteshwa, kinapatikana kitu cha hivi. Mdau wangu nadhani umeona. Ambapo hapa sasa nikiingia patakuwa sitting room, hapa patakuwa dining, hapa patakuwa kuna open kitchen hapa. Alafu huku kuna corridor, hapa kuna chumba single, hapa kuna corridor pia kuna chumba single na huku kuna chumba single, hapa kuna master bedroom. Alafu hii hapa ni toilet public. Mwenyewe amesema hataki store kwa sababu ana eneo kubwa, ataweka store nje. Hayo ni matakwa yake. Sijui unanielewa vizuri, sababu kila mtu ana matakwa yake. Sasa hii nyumba inavyoenda kuwa, kwanza tunaanza kuotesha kuta. Kuna kuta ambayo tutaotesha kwenye kile chumba cha master. Baada ya hapo tutafumua ili paa lote unaloliona. Tukishafumua ili paa lote tutaongeza kozi mbili. Yaani tutaongeza kozi mbili za tofali juu. Baada ya hapo tutaanza kuipaua upya kwa mfumo huu ambao unauona. Kuna gebo hizi hapa ambazo baadaye hizi gebo lazima zitapatikana, kunakuwa kuna kona. Ukitizama sasa hivi nyumba yote paa lake halina kona, yani lipo box. Naomba uangalie kwa umakini baadaye nitakapokuwa nimeipaua na nitakapokuwa nimemaliza kazi yangu uweze kutofautisha kati ya hiki na kile kitu ambacho nimekifanya mimi hapa. Umeona bwana? Sasa hivi ukitizama hili paa ni box kabisa na halina gebo yoyote wala halina kona. Lenyewe lipo kama box. Umeona kona iko hapa barazani, lakini ni kona ambayo ni lazima iwepo kwa sababu hii ni baraza. Lakini kule hamna kona. Umeona? Wala hii sehemu ya gebo ambayo nakuonyesha mara mbili mbili ni hii hapa. Kuna gebo mbili hapa barazani, nina gebo hii hapa, alafu nina gebo nyingine iko pale kwa pembeni. Umeona bwana? Nina kona kama zote, ambapo hivi vitu vyote hapa hakuna. Kwa hiyo hichi unachokiona hapa ndicho kinaenda kutokea pale. Tutayashusha yale madirisha kuweka kwenye kozi mbili kama ambavyo unavyoona. Kuna garden hii ambayo itakuja pale kwa pembeni. Umeona bwana, hapa kuna ngazi, lakini hizi ngazi zitakuwa ni zile ngazi ambazo za kuwaka taa, ngazi za kisasa kabisa. Sijui unanielewa. Kwa hiyo kama una nyumba yako ya zamani na unahitaji kuifanyia renovation, unahitaji kuifanyia mabadiliko kabisa na iwe kwenye muonekano wa kisasa, niite mimi hapa Mr House Decoration.
Day one nitakuja kufanya kusurvey, alafu nitakuandalia kitu kama hiki hapa ambacho ni 3D yako. Umeona bwana, ni mfumo wa nitakupa soft copy ambayo kwenye simu, mfumo wa 3D kabisa, muonekano wa nyumba yako, alafu nitakupa hard copy hii hapa ambayo ina faili ya body structure kama hivi ambavyo unavyoona na floor plan yake. Na uzuri ni kwamba ina ramani mpaka ya paa. Hata kama utonitumia mimi, maana yake fundi paa anajua vipimo vyake, anajua mikato yake, umeona bwana, anajua vale iko wapi, anajua kofia iko wapi, kila kitu kipo hapa. Kwa hiyo narahisisha mambo ili ujenzi na yenyewe uwe rahisi kwa upande wako, lakini pia upate kilichokuwa bora. Sasa nakuomba mdau wangu subscribe ili uweze kuangalia hii project mwanzo mwisho, yaani hapa ambapo tunaanza, ambao ni video ya before mpaka after, nini ambacho kitatokea. Naitwa Mr House Decoration, don't forget to subscribe.